Vipi mpenzi mtazamaji, tunakushukuru kwa kuendelea kwa pamoja nasi. Kwa mara nyingine tuko na msanii wa muziki wa Bongo Flava Chege Chigunda. By the way, leo ameachia kazi yake mpya, yuko na mfalme wa muziki wa Bongo Flava King Kiba. Ngoma sasa hivi inakimbia kwelikweli, naona iko namba 10 on trending ikiwa ina masaa kama 7 hivi. Hii ni spidi kubwa sana. Chigunda, heshima yako kaka.
Karibu sana.
Mambo vipi?
Poa.
Kinyamwezi.
Unyama.
Hongera sana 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 sana. Umekuwa kimya lakini umekuja na kitu kizito kwelikweli.
Yeah, namshukuru Mungu na ngoma imepokelewa vizuri. As you saying, iko number 10. Kwa hiyo ni kitu bora kabisa.
Okay. Watu wengi hawakudhani kama ingekuja hivi, yani imekuja kama ghafla. Watu walihisi labda project kubwa ya msanii kama wewe na Alikiba, labda tungetegemea zile kashikashi za mjini zile. Unajua nowadays vijana wamekuwa na ile tabia kwamba nikitaka kuachia kitu changu kikubwa lazima nifanye tukio, lakini tumeona tu easily ngoma imetoka na kweli watu wameipokea. Siri ni nini hasa?
Ni kuamini tu na kumwomba Mwenyezi Mungu, kuwa humble. Sometimes vitu vinaenda vyenyewe. Yeah, ndio maana unaona ngoma imetoka tu fresh. Watu ni ngoma pendwa, ngoma ambayo unaweza kusikiliza sebleni na watoto, baba, mama, sisters, brothers, wote mnaweza kusikiliza pamoja.
Okay.
Yeah.
Mlisafiri mkaelekea South Africa, watu wakashangaa ghafla Alikiba, Chege, Mawasama na nini, watu wakahisi labda kuna vitu vingine vingi tutegemee hivi. Nje ya hii project ambayo ndo mlienda kushoot huko South Africa, kuna kitu kingine ambacho kinaweza kikaje cha Chege na Ali kinachohusu swala tena la kazi ya muziki?
Hivyo vitu inabidi unajua, ndio maana tukusema kwamba tunakuja na ngoma, tukutangaza popote. Kwa hiyo mimi sionagi kama ni bora sana kusema before ya kitu kufanyika. Tunaangalia time ikifika, kama kitu kipo basi kinatokea. Lakini ile kupigia kelele kitu mapema nafikiri sio swala zuri sana.
Okay.
Yeah.
Moja vitu ambavyo nimependa ni kwamba tumeamua kubadilika kidogo. Video imefanywa na director wa nje ya nchi, director wa Afrika Kusini. Ni gharama zote hizo. Hapa nchini tuna madirector wazuri sana, lakini wewe kama mwenye project yako ukaona no, nahitaji kumpata mtu wa tofauti zaidi. Hii idea ya kumpata Justin ilitoka kwako moja kwa moja au Alikiba ndo alitoa wazo kwamba tufanye nao?
Nani idea yangu, mimi na Justin tumekuwa na chemistry nzuri, tumefanya kazi nyingi, tumefanya kazi zaidi ya 5. Kwa hiyo ni brothers, tunawasiliana, tunaongea, anapenda ninachokifanya, ananikubali na mkubali. Kwa hiyo nilivyosikia kuna ratiba ya kwenda South Africa, straight nikamfikiria yeye.
Okay.
Yeah.
Na project ilikuwa imetengenezwa kwa muda mrefu kwamba audio ilikuwa ndani, baadaye ndo ukapata ile wazo kuona kwamba just twende sisi wote na Ali, au ni vitu ambavyo vilikuja kwa ghafla?
Havijaja kwa ghafla, kila kitu kilichofanyika kimepangiliwa kabisa. Project imechukua muda kuisha kwa sababu ilikuwa ina vitu vingi, kubadilisha biti, kubadilisha hiki, kubadilisha kile. Ilivyokamilika basi tukaona kwa ukubwa wa ngoma lazima tuifanye katika namna nyingine tofauti ili kuhakikisha tunapata kile ambacho tunakitaka.
Okay.
Yeah.
Tumeona scene zimekuwa tofauti kidogo. Kuna sehemu umepiga suti za kutosha na kitambaa chekundu. Hivi kile kitambaa kinabeba haswa maana gani? Ndio maana ublind tu kipofu au kuna maana nyingine? Na why watu wanaweza kujiuliza why wakutumia kitambaa cheupe ama cheusi ikawa chekundu?
Tulitumia kitambaa kuonyesha uhalisia wa ngoma kama ngoma inavyosema ni kipofu, na ile kala ni kala ambayo inaonekana. Ukiangalia hivi unaona Chege ni black, lakini kuna kitambaa cha red pale, kuna suti nyeusi. And then kitu kingine watu wakijui, tulienda na mabegi mengi ya nguo kwa ajili ya kushoot video ya kipofu, lakini director alituambia hizo nguo mtaenda kuvaa mkirudi Tanzania. Mimi nahitaji nguo moja tu kutokana na script ya jinsi ambavyo nimeiandika. Yeah, kwa hiyo tukashoot, mimi nikavaa kitambaa chekundu, Ali akavaa kitambaa cha black. Yeah.
Okay, nini ambacho ulienjoy sana the moment mlivyokuwa mnatengeneza hii project ya Kipofu kwa ujumla?
Nilikuwa na enjoy kitu kimoja tu cha msingi kwamba nimefanya collab na mtu ambaye anaonyesha kuipenda, ananionyesha kwamba Chege lazima hii ngoma iwe kubwa tu, hakikisha inakuwa kubwa. Yaani Ali alikuwa ananionyesha kwamba mimi nilijisikia nimechelewa kufanya naye collab. Ni mtu ambaye anatamani kitu ambacho unashirikiana na yeye basi kikunufaishe wewe.
Hicho ndio kitu ambacho nimeenjoy.
Okay.
Yeah.
Hapo ulipozungumzia kwamba umechelewa kufanya collab naye, nilikuwa nataka kuuliza hilo swali. Chege ni legend one na King Kiba pia ni legend kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Lakini hatukuwahi kuona collab ya Chege na Alikiba, tukawahi kuipata ya Chege na Diamond. Miaka 8 imepita toka umeachia Waache Waoane, ngoma kubwa kulikweli mpaka sasa hivi. Kwa nini ilichelewa labda kumpata Ali?
Ni time tu, kila kitu kinaenda na time. Yaani unapofanya kazi na mtu inabidi uangalie situation yake, mipangilio yake, time yake. Kwa hiyo kazi ya mimi na Kiba ilikuwa ni swala la muda tu, na muda umefika, basi tumeitoa.
Mashabiki wa Chege nadhani wana furaha kubwa, lakini moja ya vitu ambavyo wanataka kusikia ni kwamba after a project Chege atakuwa wa aina gani? Ni kwamba tutapiga tena and then tuna relax kidogo, au mashabiki wajue Chege amerudi kama yule wa zamani, back to back?
Mimi siahidi, sisemi nini ambacho kitafanyika, lakini miziki muda ambao nimekaa kimya ilikuwa inafanyika, ipo, videos zipo. Kwa hiyo tuna push hapa then tutasema nini kinachoendelea.
Okay.
Yeah.
Hivi Chege, unaweza kushare na Watanzania labda video imekudondoka kama mingapi hivi?
Siwezi hiyo. Video ni kali tu, watu inabidi waiangalie. Lakini video zinatumia hela. Sasa ukitaka kusema ni kiasi gani nimetumia, kuna watu wanatumia zaidi ya mimi, kwa hiyo nitakuwa naongea vitu ambavyo sitakiwi hata kuviongea. Kuna watu wanatumia video, wanatumia hela nyingi kwenye video. Nyingi kweli kweli. Mimi nishatumia video hela nyingi, nyingi kabisa. Nikasema na sikuona faida ya kusema, kwa hiyo ni bora nisiseme tu, kazi ndio iweze kuongea.
Okay. Kaka, tumekuwa tukiona wasanii wakati mwingine mnalalamikiana kwamba nimefanya collab na msanii mwenzangu, lakini video ilichukua time sana kuifanya kwa sababu kila nilipokuwa namtaka twende location alikuwa anaingia hivi. Nikimwambia twende location ananiambia ratiba hizi. Ilikuwa hizi labda wewe na Alikiba kupanga ratiba za kufanya video na zikawa kwa muda mfupi.
Alikiba alivyosema twende tukashoot, basi ilikuwa ni kufanya kazi hiyo tu. Hakuna kitu chochote ambacho kimeingia katikati, kucheleweshwa, kuzinguliwa, kufanywaje. Na sio kuzinguliwa, unajua sometimes kila mtu ana mipango yake. Mimi naheshimu sana mipango ya mtu. Nikimwambia mtu tufanye collab, akiniambia siwezi kufanya, naheshimu. Ana sababu zake za kwa nini hawezi kufanya. Nikimwambia tufanye, akinichelewesha, siwezi kumlaumu kwa sababu na yeye ana mipango yake ya kufanya. Anaweza akawa kwa muda huo hana muda ya kufanya hiyo collab na wewe, inabidi pia uheshimu kwa sababu kila kitu kinaenda na muda. Yeah.
Tumemtumia video vixen mmoja kwenye video yako kama sikosei. Why ikawa hiyo?
Script ya director ndio ilikuwa inasema hivyo. Ndio maana tulitumia video vixen moja na tukatumia vazi moja na pia tukatumia location moja.
Kwa hiyo video imepigwa location.
Location moja. Script ndio ilivyokuwa inataka hivyo.
Okay.
Yeah, na ukiangalia video yetu ni video fulani ya kizungu hivi. Yeah, kuna kitu ambacho ukiangalia utagundua kwa nini imekuwa vile.
Okay.
Yeah.
Neno moja kwa mashabiki zako Chege.
Mimi naomba support. Mziki mzuri umetoka, uko platform zote, tuendelee kustream, tuendelee kusubscribe kwenye YouTube channel yangu kwa sababu vitu vinaendelea kuja. Hicho ndo kitu cha msingi. Mimi na okay.
Kuweke swali moja katika vitu ambavyo mtu hawezi kupinga ni ukaribu wako wewe na Diamond. Diamond amekuwa kila show zake lazima uwepo pale. Nataka nijue, na unajua kabisa hawapatani na Alikiba. Kwenye hii hauoni kwamba itakupunguzia wewe kuwa karibu na Diamond labda, na uogopi labda?
Mimi ni artist lakini maswali kama hayo siwezi kujibu hata siku moja kwa sababu mimi ninachokifanya ni kazi zangu, sifanyi hayo maswali mengine.
Okay.
Yeah.
Kwa kumalizia Chege, nao unatoka Crown Media, studio mpya kabisa. For the first time naamini umeona na ushapita studio nyingi za hapa nchini. Tuambie kidogo umeionaje Crown?
Nzuri, inavutia, nzuri, mpangilio mzuri. Yeah, watangazaji, ma DJs wako fresh. Yeah.
Mimi nikushukuru sana Chege.
Asante sana. Yeah, thank you.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.